Ni Jumanne tulivu sana, Jumanne yenye mvuto, hali ya hewa nzuri kwa mkoa wa Mbeya, sijui kwa sehemu zingine, lakini actually kwa Tanzania sehemu nyingi ni hali ya hewa nzuri. Hii ni Hot Chamber na ni Lumers Patrol. Sasa leo tunazungumzia habari tofauti tofauti ambazo zimekuwa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii pamoja na sehemu mbalimbali katika jamii. Leo kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter kuna habari ambayo imekuwa gumzo sana. Wengine wanasema imekiki, imeshika hatamu. Ni habari ambayo inahusiana na mwanadada Agnes Masogange. Agnes Masogange amekuwa gumzo sana sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na yeye kuhukumiwa kwenda jela kwa muda wa miaka 3 ama kulipa faini ya shilingi milioni 1.5, yani milioni 1,500,000. Kesi iliyokuwa inamkabili Agnes Masogange, kama hauifahamu, ni kuhusiana na yeye kutumia madawa ya kulevya, yani kutumia mihadarati, kutumia bangi. Hiyo kesi ndio ilikuwa inamkabili na ni mmoja kati ya wahanga ambao walikuwa wametajwa na Mheshimiwa Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam mnamo mwaka jana, ambapo mkuu wa mkoa alitaja listi ya wasanii mbalimbali ambao walikuwa wakitumia madawa ya kulevya. Alikuwa Wema Sepetu, alitajwa Vanessa Mdee, alitajwa TID na wasanii wengine wengi wengi akiwemo Romy Jons na watu wengi sana, lakini wale wengine waliweza kupimwa mikojo na kupimwa, yani namna tofauti tofauti za kupima vipimo vyao ili waweze kugundua kama kweli wanatumia madawa ya kulevya ama ni wasambazaji wa madawa ya kulevya, lakini haikufanikiwa kwa sababu wengi wao waligundulika kuwa hawatumii na hawahusiki katika uuzaji wa madawa ya kulevya. Lakini kwa bahati mbaya au nzuri, Agnes Masogange alikuwepo kwenye listi ya watu hao na yeye alikwama kwa sababu alishindwa kupita kwenye chekeche, kwa sababu yeye mwenyewe alikamatwa na kugundulika kuwa ni mtumiaji wa madawa ya kulevya, na kesi yake ilikuwa inalindima kwa muda mrefu sana. Watu walisubiri kuona hukumu ya kesi hii lini itakwisha, itakwisha vipi. Sasa siku ya leo, siku ambayo ni ya Jumanne yenye mvuto kwa Agnes Masogange, imekuwa ni tofauti kwa sababu ndio siku ambayo hataacha kuisahau maishani mwake, ndio siku aliyopata hukumu na imekuwa gumzo sana sana. Usiache kusubscribe, kulike pamoja na comment na kuacha maoni yako hapa hapa Hot Chamber na kuongelea hii kesi na namna ambavyo unahisi hii kesi imeendeshwa ni sahihi, lakini sheria haipingwi hata siku moja. Sheria inafuata sheria. Naitwa JD kwa niaba ya HD. Hii ni Lumers Patrol.